Na tukigeukia habari za kutamausha kwa wanafunzi ni kwamba bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini HELB sasa inasema haina pesa wala uwezo wa kuwapa mikopo wanafunzi wapya. Aidha, HELB inasema kwamba zaidi ya wanafunzi 400,000 wanatarajiwa kuachwa bila ufadhili mwaka huu. Mkurugenzi wa bodi hiyo Geoffrey Monari ameambia kamati ya bunge kuhusu elimu kwamba sasa italazimika kutafuta njia mbadala kuwanasa wale wanaokwepa kulipa mikopo yao.
And in this new financial year, we project that the deficit will be 36.1 billion, affecting 468,237 students. We propose to enact legislation to establish a dedicated student education levy on employers to ring-fence 3% out of the existing percentage VAT charged for direct allocation to HELB. The establishment of the Higher Education Savings Scheme. This savings scheme is a proposed long-term savings mechanism that could enable households, particularly parents, guardians, and salaried individuals, to systematically save for future higher education expenses.
Please, please, please do something so that in September, when the students are going to colleges, to universities, the mean test are close to the approximate position of the parent.
Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea na taarifa.